Kwa hiyo tunakwenda kumaliza pale Yesu mwenyewe aliposema Mungu ametumeangalia hapa Yesu aliposimama kama Roho Mtakatifu, kama mwana, tukasema majina yote yote yalikuwa yana maana kutokana na mission yake. Tunaenda kitabu cha kama nilivyosema hapo Yohana 8:42, 8:42 Yohana, tukasome 42:8 Yohana pate kuelewa ili uongo uondoke. Uongo uondoke. Sikia. Yesu akamwambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Nasikia? Sikuja kwa nafsi, maanake ndani ya ule mwili alikuwa anaongea hapa kama mwana. Sasa alikuwa anaongea kama nani? Kama mwana. Yaani ulikuwa ile mwana, ile namna ya mwana inaongea kwamba sikuja kwa nafsi yangu, ndani yangu kuna nafsi ya Baba. Yaani hapa alikuwa anaongea sasa kwa nafasi ya inaitwa ya uwana au ya mwili. Sasa inakuwaje hapa? Ndio maana kuna vitu unaweza kuongea kama mwili wako unavyotaka, lakini sio nafsi yako unavyotaka kabisa. Kivipi? Kuna vitu ukiongea nafsi yako inakataa, lakini utakuta mwili wako ndio unasema. Sasa unasikia unaumia kabisa ndani, lakini ndio unasema sasa, unasema uongo. Unafikia hapo unasema ni wewe, ni mwili wako unaongea. Sasa wengine kwa sababu hawafuatilii maisha yao, wanashindwa kuelewa siri za kimungu. Utakuta unaongea nafsi inauma, inauma nafsi, haitaki kitu cha kuona wewe unaongea. Maana unachoongea hapo ni mwili wako unaongea, ni mwili wako unafanyaje? Unaongea, yani unayatimiza mapenzi ya mwili. Mwili wako unasema, lakini nafsi yako haitaki kile kitu, haitaki, roho yako inakataa, lakini unakuta unaongea. Unajua watu wanaongea kwa kukurupuka. Kaongea kwa kukurupuka. Afu, nimesema nini mimi jamani? Nimeongea, maana kaongea kwa mapenzi ya mwili wake, lakini sio nafsi yake. Nafsi yake ilikuwa pamoja, kwa sababu nafsi ingekuwa inachuja mambo, inapima. Lakini unakuta anaongea maana hajaongea kwa nafsi, kakurupuka tu. Maana ni mwili wake umemtuma. Yohana, twende kuangalia mahali ambapo Yesu aliposimama akasema yeye ni Mungu. Watu haya maandiko wanayaficha, lakini ngoja nikufunie. Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari ule wa 7 mpaka wa 11. Twende wote. Yohana 14 tunamalizia mstari wa 7 mpaka wa 11. Twende. Tuangalie, tusome haya maandiko nayapenda sana. Angalia, afu nisikize vizuri. Sikiza. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba, anawaambia. Yaani ninyi kama ingekuwa mnamjua Mungu, mngenijua mimi. Mngenijua mimi. Tangu sasa mnamjua, mnasikia? Tena mmemuona. Nasikia anachosema. Muona mafumbo haya. Kama mngalijua, kama mngalinijua mimi. Yaani Yesu anasemaje? Kama mngenijua mimi hapa, basi mngemjua na huyo Mungu. Anasemaje? Tangu sasa mnamjua. Kwa nini mnamjua? Mko naye hapa. Tena mmemuona, yani mmemuona huyo Baba Mungu, mmemuona kwa sababu mko naye. Sikia Filipo anachouliza sasa. Anaona anachanganywa, maana mbona anatamka hivi? Maneno matamu sana. Filipo akamwambia Bwana, anamwambia yani Yesu, utuonyeshe Baba yatutosha. Yani Yesu kila siku unaongea Baba Mungu, Baba Mungu, tuonyeshe huyo Mungu yatutosha. Sikia Yesu anachomjibu. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Hapa alikuwa anaongea ni Mungu. Haleluya. Hapa anaongea, tusome wote vizuri. Yesu anamwambia Filipo sasa. Jiulize hapa alikuwa anamtambulisha nini? Yaani Filipo anamwambiaje? Baba tuonyeshe Mungu. Alafu Yesu anamjibu hivi. Yaani wewe Filipo siku zote uko na mimi afu unijui? Unijui? Nani anaongea hapa? Maana yake sio tena katika nafasi ya uwana. Anaongea hapa maana yake ni Mungu tayari. Ile cheo cha nafasi ya nafsi ya uungu. Ndio maana kwamba Yesu alikuwa anaongea tofauti kutokana na mazingira, kutokana na mazingira. Ndio maana kuna mahali Petro aliposema wewe ni mwana wa Mungu uliye hai, akaambia msimwambie mtu, msimwambie mtu kwa sababu mwana wa Adamu anatakiwa asulubishwe, mwili usulubishwe. Amsimwambie. Manake nini? Ili wasije wakaogopa. Msiwaambie. Yesu asemaje? Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Unasikia? Ukiona mwili wangu mimi tayari nafsi yangu ndio ipo. Ndio nipo, hiyo nafsi unayoitafuta ndio mimi. Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, Lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Maanake hapa umeona alikuwa anaongea. Hapa juu kaongea kama Baba, yani nafsi, kama alivyosema Baba maanake nafsi. Hapa akaongea kama mwana, kama mwili tena. Kwamba Baba akae ndani yangu, kama vile. Yaani mimi ninavyoongea hivi, siongei mimi hapa, bali nafsi yangu ndani yangu ndio inaongea. Sasa utaniambiaje nafsi? Kumbe wewe sio wewe, kumbe nafsi yako ndio inaongea. Basi wewe sio nanio, sio Junior, utakuwa unajichanganya akili yako. Yaani nikisema haya mambo naongea sio Junior, haya mambo naongea sio mimi, bali nafsi yangu ndani yangu inaongea. Sio mimi, bali nafsi yangu inaongea. Unasema kumbe basi tofauti na nafsi yake, utakuwa hujaelewa kitu fulani vizuri. Kwa sababu mimi unaniona ninawakilisha nafsi yangu ya ndani. Ndio maana ninachokiongea hapa ndio nafsi yangu inaongea ndani. Kwa hiyo nikiongea kwa kutulia hutaweza kunisikia. Kwa hiyo huu mwili unaniwakilishia ninachotaka kukisema kije kwako. Kwa hiyo huu mwili huwezi ukasema sio mimi, bali mwili ni mimi. Ndio maana Yesu anaitwa mng'ao wa chapa ya Mungu. Huwezi ukasema sio Mungu. Umeelewa vizuri watoto wa Mungu? Ili andiko zuri sana. Mtu anayekwambia Yesu sio Mungu, mpe ile andiko. Mwambie soma Yohana 14:7-11. Yesu mwenyewe anasema mimi ndio Baba. Aliyeniona mimi amemuona Baba. Akamwambia Filipo, Filipo nataka kumuona Mungu tena huyo Baba. Filipo tuko na wewe siku. Tusome vizuri tena hapa jamani. Yesu akamwambia mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Filipo anambia tuonyeshe Mungu. Yesu anamjibu, yaani niko na wewe siku zote usinijue? Alianza kwanza hapa juu, sikia. Kama mngali nijua mimi, mngalimjua na Baba. Si anachosema. Anasema tangu sasa mnamjua, yani mnamjua. Kwa nini? Mko naye hapa. Tena mmemuona, yani huyo Baba Mungu mmemuona, mko naye hapa. Sharama andabako zebredi balabia. Mungu ni mwema tena mwaminifu. Hiyo ndio uungu wa Yesu ulipojificha hapo. Kama ukimwona mtu anabisha haya, akili zake ni ndogo tu. Akwambia mbona Yesu mwenyewe anasema hivi na hivi. Aliposema wingu likafunguka, Mungu akasema huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye. Akwambia hivi. Mwambie angalia Yesu alikuwa anasema vile, yani sauti ilitoka kwa sababu gani? Ilitoka wale watu waamini. Kwa sababu gani? Wale Wayahudi walikuwa wanajua kabisa Mungu alivyo. Akili zao zilijua Mungu hawezi kuingia katika mwili kuja katika namna ile. Kwa hiyo sauti ilipotoka juu ni nafsi iliongea. Nasema sasa kama ni Mungu, dunia iliendeshwaje? Nataka nikwambie, ndio maana nikwambia hapo ulipo Mungu yupo au hayupo? Utajibu yupo. Haya, mbinguni nani anakaa kwenye kiti? Nani anakaa kwenye kiti mbinguni? Tujiulize kitu kimoja. Mungu tunaona watu wanaokolewa na ajali. Sasa yani Mungu anampenda huyu, kamsaidia. Tujiulize huyo Mungu alivyochukua kumsaidia huyo kwenye ajali. Haya, bahari ilikuwa inakontroliwa na nani? Mbinguni walikuwa wanaabudu nani? Maana kiti kilibaki wazi. Ndio mjue Mungu utendaji wake sio sawa na akili za wanadamu. Ndio maana Waisraeli kwa kuto kufahamu fumbo Mungu aliyowapa juu ya alipokuja katika mwili, walishindwa kumuelewa Yesu Kristo, akampinga hata hivi leo. Lakini walithibitisha kabisa kazi ni kazi za Mungu anazozitenda. Lakini walichanganywa nini? Kisa alivyokuwa anaishi nao, alivyokuwa namna yake ya kuzaliwa, walimchanganya. Lakini hawakujiuliza mbona kuzaliwa kwake sio sawa na sisi? Pia walishindwa kuelewa, lakini walichanganyikiwa na hicho tu, kutembea katikati yao. Usichanganyikiwe katika namna hiyo. Mungu ni Mungu mwenye kuweza. Yesu Kristo ni Mungu aliye hai. Ndio maana ukifika mbinguni hutaona Mungu. Nataka nikwambie, mbinguni ukifika utamwona Kristo Yesu anaabudiwa na matherafi na makerubi. Yesu anaabudiwa, hutamkuta Mungu. Hata malaika wenyewe ukiwaambia Mungu ni nani, watakwambia huyu hapa. Yaani malaika wenyewe watakucheka, watakwambia huyu hapa, kwa sababu kinachoongea ndani yake ndio Mungu. Kinachoongea ndani yake ndio Mungu. Sababu sasa kinachoongea ndani yake ndio Mungu, kwa hiyo huyu sio Mungu. Itakuwa inachekesha. Yaani kinachoongea ndani ya Epi ndio Epi, lakini huyu sio Epi. Wewe Epi ndio huyo, huyo ndio anamwakilisha Epi. Kama anamwakilisha Epi, maana yake ndio Epi, anawakilisha nafsi ya Epi, maana yake ndio Epi. Yaani kama huu mwili wangu nawakilisha nafsi yangu, huu mwili wangu ndio mimi. Ndio maana ukiniita fulani, nafsi yangu itasikia, itajua mimi ndio fulani. Nafsi yangu haitageuka hivi, atakayegeuka mwili wangu ndio utageuka hivi. Umeita jina la nafsi yangu fulani, kwa sababu jina ni nafsi ya mtu fulani. We Joni. Ndio maana mtu akifa tunasemaje? Joni ameondoka. Maanake ule baki chini mwili wa Joni, maanake Joni yuko ndani. Kwa hiyo ukiita Joni, haitaitika nafsi eti nafsi itageuka.
Utautika mwili tusemaje? Sitaki mwili wako ugeuke, nataka John wa nafsi aje. John wa nafsi haji kama mwili hujakuja. Ndio maana yoyote atakayetaka kumuona Mungu lazima amkubali Kristo. Atakayetaka kumuona Mungu lazima amkubali Kristo, kwa sababu huyu Kristo Yesu ndiyo picha, taswira, ndiyo mwili wenyewe wa Mungu. Kwa uwezo sema eti namtaka Mungu aingie moyoni mwangu lakini sitaki. Na mtu anakaribisha, nataka Junior Prophet uingie ndani yangu, karibu ni karibu kwangu, karibu kwenye nyumba yangu, lakini mwili wako usiingie, uingie wewe. Sitaingia kwa sababu mwili wangu ndio unatembea na nafsi yangu, sitaingia. Anayemkataa Kristo Yesu ndio amemkataa Mungu, kwa sababu ndio yeye mwenyewe. Sasa umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Mungu akubariki sana, ubarikiwe, share kwa wengine na Mungu akubariki. Mimi Junior's Prophet, mtumishi wa Mungu, na kuomba subscribe channel yangu ili watoto wa Mungu wafunguliwe akili. Ni muda wa kurusha mafundisho, watu wafunguliwe akili ili neema ya Mungu ipate kuzidi kwa watu. Subscribe, share kwa wengine, waambie wengine ujumbe mzuri ili wapate neema ya kupata kufahamu juu ya Yesu Kristo. Mungu akubariki na nikutakie siku njema. Namba za kunipigia ambazo zinapatikana WhatsApp ni 0672 26 29 04 71. Narudia tena 0672 29 04 71. Namba ya Airtel ni 06878578 99. Narudia tena ni 0687857899. Mungu akubariki na nikutakia wakati mwema. Usisahau kulike, kucomment ulichokielewa, ulichofahamu, na usisahau pia kusubscribe channel hii ambayo Mungu amekupa nafasi ya kuisikia siku ya leo. Mungu akubariki. Nipo Facebook pia kwa jina la Junior Wise Prophet. Mungu akubariki sana. Wacha niombe kwa ajili yako. Baba, nakushukuru na kutukuza kwa ajili ya mtoto wako ambaye alikuwa pamoja nami akisikiliza hekima yako. Nami naomba ukamjenge kwenye maarifa na utiishi wa nguvu zako. Roho yako Mtakatifu akamzukie kwa nuru za mbinguni. Baba, kwa jina la Yesu ukampe hekima na maarifa, ukamzidishe katika haki, ukakumbuke maisha yake, na kusii kwa neema na nguvu zako, ni kwa mamlaka ya jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai. Amen. Unaweza ukapiga simu tukaongea, iwe una kitu unataka kuuliza, iwe unabii, kuna maisha unapitia uelewi utatokaje, kuna mambo unapitia, kwa sababu Mungu amenipa kuongea mambo ambayo yanakwamisha watu. Siko kwa ajili ya kukwambia tazama, tazama, afu bila kukwambia kitu gani kinachofanya ukwame. Nitakwambia, nitakueleza, alafu utatoka mahali hapo na Mungu atakusaidia. Mungu akubariki sana na nikutakie siku njema. God bless you. Mungu akubariki sana. Amen, amen, amen.